Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, ni mwalimu wa neno la Mungu na niko hapa kwa ajili ya kukupatia ujumbe wa neno la Mungu. Na leo tunaendelea na mtiririko wa somo letu linalosema nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Nguvu ya maneno inayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Na katika msingi wa somo letu nilikupa mambo mawili. Nikakwambia jambo la kwanza, neno au maneno yanaweza kubeba nguvu za kiroho ndani yake. Neno au maneno yanaweza kubeba nguvu za kiroho ndani yake, na tuliona kwenye kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 4 mstari ule wa 12 anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Nikakwambia ndani ya neno kuna uhai na ndani ya neno kuna nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikakupa Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema Mungu akasema na iwe nuru. Kwa hiyo lile neno lililopotamkwa na iwe nuru, maana yake kulitokea nguvu ya kusababisha nuru itokee, kwa sababu lile neno ndani yake lilikuwa limebeba nguvu ya nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuliona jambo la kwanza katika msingi wetu wa somo kwamba neno limebeba nguvu na neno limebeba uhai. Na jambo la pili pia tuliona kwamba neno au maneno yamebeba roho nyuma yake. Neno au maneno yamebeba roho nyuma yake. Kwa hiyo neno lolote linalotamkwa limebeba roho nyuma yake. Na tuliona kwenye kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 6 ule mstari wa 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo yote ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno yote ninayowaambia ni roho. Kwa hiyo nataka uone lile neno, maneno yote ninayowaambia ni roho. Kwa hiyo neno limebeba roho. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliona hiyo kwenye siku ile ya kwanza iliyokwisha kupita, na tukaangalia mfano wa watu waliojifunga kwa maneno yao wenyewe. Tuliona kwenye kitabu kile cha Mithali ule mlango wa 6 mstari wa 2 anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Nikakwambia maneno yanaweza kuwa mtego na maneno yanaweza kuwa kifungo. Kwa hiyo nikakwambia kuna watu wamejifunga kwa maneno ya vinywa vyao wenyewe. Wamejitamkia matatizo, wamejitamkia shida, wamekiri udhaifu na ule udhaifu umekuwa kwenye maisha yao. Na tuliona kwenye ule mfano wa kitabu kile cha Mithali 13 mstari wa 2 anasema basi mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo tunaona kwamba kinywa kina matunda. Kwa hiyo inategemea na unakiri nini. Kile unachokiri kuna matunda yake. Ukiri udhaifu kuna matunda ya udhaifu. Ukikiri ushindi kuna matunda ya ushindi. Na tuliona kwenye kile kitabu cha Hesabu ule mlango wa 14 mstari wa kwanza hadi wa 5, wale wana wa Israeli walivyokiri, ule mkutano wa wana wa Israeli ulivyopaza sauti zao ukasema ni heri tungelikufa katika nchi ya Misri au ingekuwa heri tungelikufa jangwani. Kwa hiyo unaona na Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kwenye hiyo Hesabu mlango wa 14 mstari wa 26 anasema kwamba kama vile mlivyosema ndivyo nitakavyotenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuliona kwenye ile siku ya kwanza. Basi nataka kabla hatujaenda kwenye siku ya pili nipate nafasi ya kuomba ili nikuletee neno la Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku mpya ya leo ambayo Bwana umetupa. Tunafurahi na kushangilia ndani yake. Roho Mtakatifu, karibu katika kipindi hichi, tufunulie akili zetu tukapate kuelewa na maandiko, na kila mmoja anayesikia ujumbe wa neno lako e Bwana, msaidie neno lako likapate kuzaa matunda kwenye maisha yake, moja mia, moja sitini na moja thelathini, na kwa kupitia ujumbe huu wa neno lako e Bwana ukabadilishe kabisa maisha yake, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru na kuamini na kulitukuza jina lako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo tunaenda kwenye mtiririko wetu wa pili, au tunaenda kwenye mtiririko wetu katika mfano wa pili. Leo nataka tuangalie mfano wa maneno. Mfano wa pili, nataka tuangalie mfano wa maneno yaliyotamkwa na kiongozi au na baba au mama wa familia. Maneno yaliyotamkwa na baba au mama wa familia yanavyoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Maneno yaliyotamkwa na baba au mama wa familia yanayoweza kuamua hatima ya maisha yako ya baadaye. Sasa fungua na mimi kitabu kile cha Yeremia ule mlango wa 35 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 10. Kitabu kile cha Yeremia ule mlango wa 35 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 10. Yeremia 35 mstari wa kwanza hadi wa 10, neno la Bwana linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, na kusema, enenda nyumbani mwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani mwa Bwana katika chumba kimojawapo, ukawape katika chumba kimojawapo.
Ukawape divai wanywe. Basi nikatwaa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia na ndugu zake na wana wote wa nyumba ya Warekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana na ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya nyumba ya Maaseya mwana wa Shalumu bawabu. Nikawaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai nyinyi na wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika mahema, mpate kuishi siku nyingi, na katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni. Nasi tumetii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwamba tusinywe divai siku zetu zote, sisi na wake zetu na wana wetu na binti zetu, wala tusijenge nyumba za kukaa, wala hatuna mashamba la mzabibu wala konde wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii sauti sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwamba Mungu anasema na Yeremia, anamtuma kwenye familia ya Rekabu, ya wana wa Rekabu, na ameambiwa aende kwenye hii familia akawalete nyumbani mwa Bwana awape divai. Kwa Kiswahili kingine ni kama Bwana alitaka kuwaleta hawa wana wa Rekabu nyumbani kwake awape divai, awashirikishe chakula cha Bwana. Kwa kileo naweza nikasema, kwa lugha ya sasa naweza nikasema chakula cha Bwana, awashirikishe chakula cha Bwana, kwa sababu aliwaambia walete nyumbani mwa Bwana uwape divai wanywe. Lakini wakasema sisi hatutakunywa divai kwa sababu Yonadabu, nataka tuangalie kwenye ule mstari, kwenye ule mstari wa 6. Lakini wakasema hatutakunywa divai kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai nyinyi wala wana wenu hata milele. Kwa hiyo wamenyimwa wasinywe divai. Hiyo ni namba moja. Lakini sio divai tu walinyimwa, anasema wala wasijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mzabibu. Kwa hiyo hao watu wanaishi hawatajenga nyumba, wala hawatapanda mbegu za mizabibu, wala wasiwe nayo, bali siku zote, anasema bali siku zenu zote mtakaa katika hema, maana yake mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya ugeni. Kwa hiyo hawa watu kwa lugha ya leo au kwa lugha ya kisasa, maana yake wameambia hawatakunywa divai namba moja, wala hawatajenga nyumba. Maana yake ni watu wataishi katika nyumba za kupanga maisha yao yote. Hawa watu walikuwa wanaishi kwenye matenti, kwenye mahema. Kwa zamani hizo walikuwa wanaishi kwenye matenti, lakini leo wanaishi kwenye nyumba za kupanga kwa sababu wameshaambiwa wasijenge nyumba, wala wasilime mashamba. Kwa hiyo wataishi katika maisha fulani. Lakini unaona hili neno alilolitamka Yonadabu mwana wa Rekabu alilolitamka liliamua hatima ya maisha ya ile familia ya Rekabu jinsi itakavyokuwa baadaye. Kwa hiyo na kuna maneno yanaweza kuwa kutamka kwenye familia, aidha yametamkwa na baba, anatamka maneno fulani, au ametamka babu. Yale maneno yanayotamka baba au babu au bibi au mama yanaweza kuamua hatima ya hiyo familia ya baadaye yawe vipi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona kwamba haya maneno yanasema kwamba wasijenge nyumba, wasinywe divai, wala wasilime mashamba. Kwa hiyo waishi maisha, ndo wataishi siku nyingi. Kwa hiyo wakijenga nyumba, maana yake wamevunja yale maneno ya Rekabu mwana, watakufa. Kwa hiyo kama watajenga nyumba watakufa. Ndio maana unashangaa kuna watu, mtu anajenga nyumba papa papa papa, ikimalizika anadondoka na kufa, wala aingie kwenye hiyo nyumba. Au anajenga inafikia mahali fulani inakwama, kwa sababu kuna matamko yametamkwa kwenye familia na yale matamko yameifunga hiyo familia kwamba haitajenga nyumba. Kuna wengine wametamkiwa kwamba hawatajenga. Kwa hiyo sasa kama wewe unataka kujenga, mimi sijui nyumbani kwenu wametamka maneno gani, lakini haya maneno yanayotamkwa yamefunga maisha ya kwako. Inaweza kaa hatima yako inasababishwa au imekwamishwa na maneno yaliyotamkwa aidha na baba au babu wa familia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Babu wa familia ametamka neno msijenge nyumba, watu wakajenga, unakufa. Maana yake umeenda kinyume na yale maneno. Kwa hiyo ukikiuka yale maneno, kunalo litakalo kupata. Kwa hiyo kama unataka Kuenda sasa tofauti na yale maneno, lazima ufanye maombi ya kuvunja hayo maneno. Tena usivunje tu kienyeji, lazima ufanye maombi kabisa, uvunje haya maneno, uambatanishe na dhabihu. Umwambie Bwana, mimi nimeenda kinyume na maneno haya yaliyotamkwa kwenye familia na kwenye ukoo. Kwa sababu yule aliyekuwa anatamka hujui roho iliyokuwa nyuma yake, kama ni roho ya shetani, kama ni roho ya mizimu. Kwa hiyo unapotaka kujenga, ile mizimu ya familia itainuka na itakubomoa vibaya sana. Na kuna watu wamepigwa kwenye maisha kwa sababu kuna vitu vimetamkwa kwenye familia yao. Kuna wengine wametamkiwa wasioe kwenye familia fulani, kuna wengine wametamkiwa wasioe kwenye koo fulani. Na hizi mila zipo kwenye maisha yetu ya Kiafrika, hizi mila zipo na zimeendelea kutesa watu. Sasa watu leo wanaishi wanapuuzia na wanapuuzia, wanaenda wanaoa, wanaenda kuolewa bila kufanya maombi ya kufuta maneno wanayoyajua na wasiyojua. Mimi wakati kabla sijaoa nilikuwa nachunguza sana nyumbani kwetu ni maneno gani yametamkwa, na nilipochunguza niliambiwa kwamba kuna kitu kiliwahi kutokea hapo nyuma. Babu yetu akawa ametamka maneno fulani, akasema kwamba asitokee mtoto wake wala mjukuu kwenda kuoa kwenye kabila fulani. Sasa sitaki kuliweka hapa wazi, lakini alisema kwamba asitokee mtoto wala mjukuu kwenda kuoa kwenye ile kabila. Lakini cha kushangaza, kuna watoto wake ambao ni baba zetu wakubwa, wengine walienda kuoa huko na walikutana na matatizo, na kuna matatizo yamewapata, wengine walikufa, wengine wameacha wale wake wapo, na watoto wengine ndoa zao zina migogoro, wameenda kuoa huko. Lakini kwa hiyo mimi nilichunguza na nilichunguza na nikasikia, nikauliza na wale wazee waliozunguka pale kwenye kijiji cha kwetu, nikauliza na baba zetu na baba zetu wakubwa, walisema hayo maneno kwamba ndivyo yalivyo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nilifanya maombi, nikafuta yale maneno, nikayavunja, na nikaenda kwenye madhabahu ya Mungu na nikatoa sadaka, na nikamwambia Mungu, kama utanipa mke kutokea kwenye hilo eneo, mimi nitaoa, kwa sababu nitakuwa niko huru, nimeshatangua kile kifungo cha yale maneno. Kwa hiyo unajikuta mtu sasa nyumbani kwao kuna maneno yametamkwa, aidha na baba au mama au babu au bibi. Yale maneno yamefunga na yamebeba, yamefunga hatima ya maisha ya hiyo familia ya sasa na ya baadaye, yamefungwa kwenye hayo maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tafakari, nyumbani kwenu ni maneno gani yametamkwa? Na yale maneno yaliyotamkwa yanaweza kawa yamefunga maisha ya kwako ya baadaye, ya sasa na ya baadaye, yamefungwa kwenye yale maneno yaliyotamkwa na baba au babu. Kwa hiyo kama baba yako alikutamkia hutafanikiwa, ni vizuri ukarudi ukatengeneza na baba yako. Tafuta tu kitu kizuri, mpelekee baba yako, mwambie baba, bwana, kuna maneno ulitamka mimi sijapenda, ila naomba baba uyatangue, nitamkie baraka. Baba yako akutamkie baraka, ukienda mjini utafanikiwa. Unaweza ukatia kiburi, lakini baba amepewa mamlaka. Na nataka nikwambie, usidanganywe na mtu ukamdharau baba yako. Baba amepewa nafasi ya kubeba baraka na Mungu za familia. Na ndio maana unaona kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ukisoma habari za Isaka na Yakobo na Esau, unaona kwamba Esau anamuita Yakobo, Isaka anamuita Esau mwanae, anamwambia aende akamtengenezee chakula kitamu ale, ambariki kabla hajafa. Na mama yake anasikia yale maneno, anamwambia Yakobo, changamkia hii fursa, teka hizi baraka. Yakobo alichokifanya, akabishabisha mama yake, akamwambia kama hiyo ni balaa au laana itakuja juu yangu. Kwa hiyo Yakobo akasikiliza maneno ya mama yake, akafanya kama mama yake alivyomwambia, akaandaa chakula kizuri, akakipeleka kwa baba yake. Baba yake akamtamkia baraka. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 27 mstari wa 27 anasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe umande wa mbinguni na manono ya nchi, wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakutumikie, uwe bwana wa ndugu zako, atakaye kubariki na abarikiwe, na atakaye kulaani na alaaniwe. Haya ni maneno Isaka anayatamka kwa Yakobo, na kwa sababu Isaka alikuwa amepofuka macho, hakujua kwamba haya maneno anayetamka anamtamkia nini. Baadaye Esau anakuja anamwambia, ni nani amekuja hapa? Ni Yakobo. Kwa hiyo baba akamwambia babake, una baraka moja? Akalia sana babake, akamwambia, penye manono ya nchi patakuwa pako, lakini ndugu yako atakutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona yale maisha yaliamua hatima ya maisha ya ile familia yaliyotamkwa na Isaka, yaliamua maisha ya Yakobo na Esau yawe vipi, yaliamuliwa na baba. Kwa hiyo unaona kwamba zile baraka zilibebeshwa kwa baba na sio kwa mama. Na ndio maana unaona kwamba mama anamwambia nenda kwa baba yako. Kama mama yake Rebeka alikuwa na uwezo wa kumbariki Yakobo, angembariki tu moja kwa moja, akamwambia wala usiende kwa baba yako, njoo nikubariki. Yesu anambariki kakako na mimi nakubariki wewe. Lakini kilichotokea ni kwamba alimwambia nenda kachukue hizo baraka kwa baba, hata kama ni kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo alitumia ujanja ujanja, lakini alizipata zile baraka.
Kwa lile neno lililotamkwa kwa Yakobo liliweza kubadilisha maisha ya Yakobo na kuamua hatima ya baadaye ya maisha ya Yakobo yawe vipi. Kwa hiyo neno linalotamkwa na mzazi, hasa hasa baba, linaweza kuamua baadaye ya kwako iwe vipi. Kwa hiyo nataka nikwambie, usijifanye mjanja hapa mjini kwa sababu umesoma, una elimu kidogo. Sikiliza baba yako, mtii baba yako, kuna baraka anazo. Ukikorofisha naye hutazipata hizo baraka. Nataka nikuhakikishie na nataka nikwambie kwa neno la Bwana kabisa, kama hautakuwa na mahusiano mazuri na baba yako utahaso, kwa sababu maneno ambayo baba yako anakutamkia yatakupata, na yale maneno yakikupata, uwe na uhakika kabisa maisha yako ya baadaye yatakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa neno la Bwana, mimi namshukuru Mungu kwamba nilipojua hii siri nilikaa vizuri na baba yangu, na alinitamkia baraka zile za Yakobo. Aliniambia, Mungu na akubariki sana mwanangu, na akupe umande wa mbinguni na manono ya nchi, uwe bwana wa ndugu zako. Kwa hiyo alinitamkia zile baraka za Yakobo na alinisomea kwenye Biblia. Nilishangaa sana. Na sio kwamba nilimwambia mimi anisomee, lakini hiyo siku nilichukua zawadi yangu nzuri nikampelekea, akafurahi. Na hiyo siku akatubariki. Alitubariki kabisa na alitutamkia hizo baraka. Nakumbuka tena siku hiyo nilikuwa nimetoka kwenye harusi, kwa hiyo tumetoka kufanya shukrani. Akaita watoto wake wote kwa sababu tulikuwa pale tumetoka kufanya shukrani. Alianza kunibariki mimi, akabariki na ndugu zangu. Kwa yale maneno yameamua. Kuna namna sasa hivi nilivyo mimi ni tofauti na ndugu zangu walivyo, na kuna namna ndugu zangu walivyo ni tofauti na mimi nilivyo. Ni kutokana na maneno yaliyotamkwa na baba yangu. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe kwamba hakikisha kuna baraka ziko kwa wazazi, hakikisha unaenda kuzichukua. Usifike hapa mjini ukaanza kutafuta baraka mahali pengine. Ziko baraka kwa wazazi. Kuna baraka ndio zinazopatikana kwa Mungu, lakini angalia, kabla ya Yakobo kubarikiwa na Bwana alianza kubarikiwa na mzazi. Kwa hiyo unaweza ukabarikiwa na Mungu leo, lakini ukakuta kuna gepu la mzazi. Maanake Mungu aliinvest hiyo baraka kwa mzazi, na anataka hiyo baraka uipokee wewe. Na ukishapewa hiyo baraka, ndipo na Mungu akikubariki, ile baraka inakuwa na nguvu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu. Kama kuna maneno yaliyotamkwa kwenye familia yako, msijenge, msiolewe, msifanye nini, hayo maneno Mungu akayafute na kuyaondoa. Alafu tukishafanya hivyo, na ninaamini kabisa tutapata nafasi nzuri ya kumaliza vizuri kwa maombi, na Mungu atakupa kuendelea mbele vizuri. Sema, Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, ninafuta kila neno lililotamkwa kwenye maisha yangu na mzazi, lililotamkwa na vizazi vilivyokwisha kupita, lililoamua maisha yangu ya leo. Baba, ninakuja kwako, nisamehe kabisa, nitakase mimi kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno yote niliyotamkiwa na baba yangu. Ninafuta maneno yote yaliyotamkwa kwenye familia yetu ya ambaye ameshikilia hatima ya familia yetu, katika damu ya Yesu na katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, kila neno lililotamkwa likafunga familia yetu kwenye swala la elimu, kwenye swala la ndoa, kwenye swala la uchumi, Baba, ninakusihi katika jina la Yesu ukaondoe hilo maneno, kwa sababu neno lako linasema kwenye kitabu kile cha Isaya mlango wa 7 mstari wa 7, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba, ninaomba ulifute na kuliondoa katika damu ya Yesu na katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea kuomba na mimi naendelea kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasogea tena kwenye madhabahu yako nikiwa nimebeba damu ya Yesu. Ninaomba e Bwana, damu yako inayetakasa na kusafisha ikamiminike tena juu ya huyu anayenisikiliza. E Bwana, ninasogea patakatifu nikitubu juu ya hayo maneno aliyopata uhalali wa kushikilia hatima ya hiyo familia, ya kushikilia hatima ya huyu kijana, ya kushikilia hatima ya huyu dada, ya kushikilia hatima ya huyu mama, ya kushikilia hatima ya huyu kaka, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Baba, ninasimama kwako nikiachilia damu ya Yesu ifute na kubatilisha hayo maneno. Ninafuta kila neno lililosimamishwa katika ulimwengu wa roho, maneno yaliyotamkiwa kwamba hawatajenga ninayafuta. Maneno yaliyotamkwa kwamba hawataolewa ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ulionipa ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta na kubatilisha kila neno lililotamkwa kwenye maisha ya huyu mpendwa anayenisikiliza mahali popote, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ninafuta maneno yote ya kishetani yaliyosimama, maneno yaliyotamkwa kwamba hawatajenga, maneno yaliyotamkwa kwamba hawataoa, kwa jina la Yesu ninafuta na kubatilisha hilo neno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na hizo roho zilizokuwa zinasimamia hayo maneno ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu za giza, roho za mizimu, roho za mizimu ya kifamilia na ukoo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninabatilisha hayo maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaangusha hayo maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninayeyusha hayo maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu. Ninavunja hayo maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja vifungo vyote vya maneno waliotamkiwa kwamba hawatasoma, ninatamka katika jina la Yesu watasoma. Waliotamkiwa kwamba hawataolewa, ninavunja hayo maneno na ninatamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa jina la Yesu kwamba wataolewa. Waliotamkiwa kwamba hawatajenga nyumba nzuri, ninavunja na kubatilisha hayo maneno kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nami natamka kuanzia sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu watajenga nyumba nzuri. Rapa koria sanda rabakoko robokosira. Ninaharibu kila neno lililosimama kwenye ulimwengu wa roho, neno la kishetani lililoshikilia hatima ya hiyo familia, lililoshikilia hatima ya huo ukoo, ninalifuta na kulibatilisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu ya maneno kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Jehova, ninaachilia damu ya Yesu nikiharibu hayo maneno, nikivunja hayo maneno, nikibomoa hayo maneno yaliyosimama kwenye ulimwengu wa roho, yakashikilia hatima hii familia, yakashikilia hatima ya hii familia, yakashikilia hatima ya ukoo, kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yote yaliyosimama ninayasambaratisha kwa moto na kwa damu ya Yesu, na ninabatilisha kuanzia sasa. Na Bwana, watakapoinua dhabihu zao, hata watakapopeleka dhabihu zao maeneo yoyote lile, watakapokwenda kanisani, watakapotoa kwenye madhabahu ile ambayo Bwana utawasukuma, ninazituma nguvu zako Bwana ziambatane na hizo madhabihu, na maneno yao yafutike na kuvunjika katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Utukufu na wewe Bwana milele na milele. Tunakutukuza na tunakuinua kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, maana Mungu umegusa na kubadilisha maisha ya watoto wako katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amini kwa maombi haya tuliyofanya na kwa neno hili kwamba kuna kitu Mungu amefanya maishani mwako. Ubarikiwe sana na Bwana, na kama Bwana atakutuma, atakusukuma uweze kutuma sadaka yako, tutaendelea kuiombea, lakini pia tutaendelea kuombea na kuombea na kuombea, na kama kuna maneno yaliyosimama ndani yake yatafutika kabisa na yatabatilishwa kabisa, na kwa kupitia sadaka hiyo Bwana ataenda kubadilisha hatima yako na hatima yako itaenda kuwa njema. Na mimi nataka nikutamkie baraka za Mungu ili hizo baraka zikaamue hatima ya maisha yako ya baadaye. Na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila utakachokigusa ufanikiwe. Bwana abariki kazi ya mikono yako na milango yako yote iliyofungwa kwa mamlaka niliyopewa. Ninatamka baraka za kufungua malango yote yaliyofungwa. Malango yako yawe wazi daima, yasifungwe mchana wala usiku, na kila utakachokifanya kifanikiwe katika maisha yako. Na Bwana akupe kusimama juu ya maadui zako. Maadui zako wakishindana na wewe hawatakuweza, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutaonana tena kwa wakati mwingine. Goodbye.